Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili. Let's proceed with our learning journey.
Tuendelee ama tusiendelee?
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari?
But first, let's listen to a story.
This is Zena.
Huyu ni Zena.
Zena loves cooking.
Zena anapenda kupika.
This is Biko.
Huyu ni Biko.
Biko loves singing.
Biko anapenda kuimba.
Zena has cooked for her family.
Zena amepikia familia yake.
Biko is singing to 5 people.
Biko anaimbia watu watano.
Can you remember these words from the story?
In Swahili, cook is translated as
Pika. Pika. Pika.
Can you try and say it?
Sema.
Can you do the action?
Fanya kitendo.
In Swahili, sing is translated as
Imba. Imba. Imba.
Can you try and say it?
Sema.
Can you do the action?
Fanya kitendo.
In Swahili, a person is called
Mutu. Mutu. Mutu.
Can you try and say it?
Sema.
This is Zena. She is very sad. She has forgotten the new Swahili words. Calling upon all new word superheroes to come to the rescue. Let's go.
Time to practice some sentences.
Huyu ni Mike. Mike anapika. Huyu ni Zuri. Zuri anaimba. Je, nani anapika? Ndiyo, Mike anapika. Je, nani anaimba? Ndiyo, Zuri anaimba. Je, Zuri anaimbia watu wangapi? Ndiyo, Zuri anaimbia watu wanne. Je, Zuri anaimbia watu wangapi? Ndiyo, Zuri anaimbia watu watatu. Je, Zuri anaimbia watu wangapi? Ndiyo, Zuri anaimbia watu wawili. Je, Zuri anaimbia watu wangapi? Ndiyo, Zuri anaimbia mtu mmoja.
Good job, superheroes. Zena is happy and cheerful. See you next time.